Ukafuatisha pia ukasoma kwenye Biblia yako. Biblia inasema, nami nitamuomba Baba, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Mstari wa 17 anasema, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu, naye atakuwa ndani yenu. Mstari wa 18 anasema, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Baba, ninakushukuru mfalme mwema. Roho Mtakatifu ndiye mtendaji mkuu. Andika, Roho Mtakatifu ndiye mtendaji mkuu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Roho Mtakatifu ndiye mtendaji mkuu.
Mkuu.
Mtendaji mkuu. Tayari umeshaandika. Haleluya.
Amen.
Na mstari wetu wa kusimamia ni kutoka Yohana hiyo 14 mstari wa sura hiyo mstari wa 16 mpaka wa 18. Na ninajua ya kwamba umesikia mengi kwa habari ya Mungu Roho Mtakatifu, na inawezekana nikikusimamisha uweze kuchambua, utaeleza kwa mapana sana sana. Haleluya, si ndivyo eh?
Amen. Amen.
Kwamba umeshasikia mengi kwa habari ya Roho Mtakatifu, na nikikusimamisha huenda ukaeleza kwa mapana kwa habari ya huyo Mungu Roho Mtakatifu. Lakini leo kuna kitu kingine ambacho Mungu anataka akuongezee kwenye faili zako ambazo umezihifadhi kwa habari ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu wakati anakuja hapo ulimwenguni alikuta ulimwengu upo kama hivi, na kilichomleta kilikuwa ni ukombozi wa watu na dhambi zao. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo alikuja akakuta ulimwengu una watu tayari, na kilichomleta ni kwa sababu ya watu kuharibikiwa ama kupoteza dira ya ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ilibidi Yesu aje, na wakati anakuja alikuja kwa mission maalum. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Alikuja kwa mission maalum, na hata kabla bado hajaja huyu Yesu, Roho Mtakatifu bado alikuwepo, na alikuwa anatenda kazi na watu, na alikuwa anajifunua kwa watu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo alikuwepo. Sasa kama alikuwepo, kuna namna alikuwepo na alikuwa anatumika kwa namna ya kipindi hicho. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kujiuliza alikuwepo kwa namna gani na alikuwa anatumika kwa namna gani? Haleluya, nitakwambia baadaye. Lakini wakati Yesu anamaliza kazi iliyomleta ya ukombozi hapa ulimwenguni, wakati anaondoka anakusanya wanafunzi wake wale ambao aliwapata wakati akiwa kwenye huduma, wale 120 ambao waliwavuna wakati akiwa kwenye mission ya ukombozi wa watu,
Amen.
akawakusanya mahali pale Jerusalem. Haleluya.
Amen.
Akawaambia, akawaseto pale. Lakini hata kabla hajawapeleka pale, Yesu alikuwepo nyuma wakati kwenye misheni yake, Roho Mtakatifu alikuwa bado yuko naye. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo bado alikuwa anatembea hatua moja na nyingine akiwa ameambatana na Mungu Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sio message mpya, ilikuwepo tangu vizazi na vizazi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ila kwa namna ya leo huenda kuna utofauti unavyomtumia huyu Roho Mtakatifu. Hata wakati anazaliwa Yesu, alizaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hakutokea tu from nowhere. Na vyote ambavyo unaviona hapa duniani kwenye hii sayari vimetokea tu kwa sababu Roho Mtakatifu alipiga saini ili viweze kuwepo. Haleluya.
Amen.
Kwa hakuna kitu ambacho kipo kiajali ajali tu kwamba kimetokea from nowhere. Kila kitu ni Roho Mtakatifu alihakikisha kiwepo. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu unaweza kujiuliza maswali mengi sana. Ni nani na imekuwaje? Na inawezekana umemrahisisha sana.
Na inawezekana haumjui vizuri. Si unanielewa?
Amen.
Inawezekana hujamjua vizuri Roho Mtakatifu. Haujamjua. Haujamtambua vizuri. Unamuona tu kama entertainment hivi.
Yaani kama kiburudisho tu hivi. Yaani watu wakisema unaona kama kiburudisho, lakini nataka nikwambie kwamba ulimwengu huu usingelikuwepo kama Roho hajapiga saini. Hii dunia isingelikuwepo kama Roho asingepiga saini. Kila ambacho kimetokea ni kwa sababu Roho amethibitisha na kikawa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ulimwengu wote uliumbwa kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwepo. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza nakwambia hapo mwanzo Mungu alifanyaje?
Aliziumba mbingu.
Aliziumba mbingu na nchi, si ndio?
Amen.
Kabla hajaanza kuumba, Roho wa Bwana alisetwa akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa nini alitulia pale? Roho anasubiri neno litamkwe, alafu aliatamia litotoleshe vitu viweze kutokea. Kwa hiyo aliatamia kwenye uso, kwa maana dunia yote ilijaa maji, hakuna ambapo palikuwa pakavu. Kwa hiyo akasetwa kwenye uso wa vilindi vya maji, anasubiri neno.
Amen.
Si unanielewa?
Amen.
Ukijua Roho Mtakatifu utaishi kwa kubangaiza bangaiza kama unavyobangaiza sasa.
Amen.
Si unanielewa?
Amen.
Hautaishi kwa kubahatisha bahatisha kama unavyobahatisha leo. Hujamjua vizuri, ndio maana unabangaiza bangaiza wokovu wako. Sikiliza, kama haujamjua vizuri na haujampata Roho Mtakatifu, hauwezi ukaiona ladha ya wokovu hata siku moja.
Amen.
Yaani huwezi ukaona utamu wa wokovu.
Amina.
Utamsikia tu akiimba Rose Muhando utamu wa Yesu, lakini wewe hutawahi kuona. Lazima ukubali awe wako, akae ndani yako.
Utaona furaha ya wokovu. Hata mtu akitaka kukupotosha unamwambia hapana, kwa sababu ladha yake nimeiona. Hauwezi ukanirudisha wala ukanidanganya, kwa sababu huyu Mungu Roho Mtakatifu amenionjesha ladha ya wokovu.
Kwa makini, kama unaweza kuandika, nitakwenda kwa ufupi kwa kufundisha, alafu baadaye nitakwenda kwa kutiririka zaidi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kama unanisikiliza, nisikilize vizuri kwa umakini. Ndio maana wakati Yesu anaondoka, anawaambia wanafunzi wake wakae pale mjini
na asiwepo wa kuondoka mpaka kila mmoja aondoke akiwa amehakikisha amevikwa ule uweza utokao juu. Ule uweza utokao juu sio uweza kama uweza mwingine unavyojua, ni uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo asiwepo wa kutoa mguu pale mpaka ahakikishe amevikwa uweza ule utokao juu.
Amen.
Si unanielewa? Kwa hiyo aliwaacha pale. Nafikiri kama ingekuwa sio kitu cha msingi asingepoteza muda kuambia wasubiri pale. Bwana apewe sifa sana.
Na wakati anaondoka anawapa message ngumu kabisa. Anawaambia mimi ninakwenda.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Lakini ninawaahidi ya kwamba sitawaacha nyinyi yatima.
Amen.
Naja kwenu.
Si unanielewa?
Siwaachi yatima.
Unajua maana ya yatima? Unajua maana ya yatima? Yatima ni nani? Yatima ni mtu ambaye hana baba wala nani?
Wala mama.
Hana baba
mama.
Wala mama.
Kwa maana hana mtu anayemwangalia. Kwa hiyo anaishi kwa kubahatisha bahatisha. Hana uhakika na maisha yake mpaka ndugu achukue nafasi, aidha baba mdogo ama baba mkubwa, waweze kuchukua nafasi, wakave nafasi ya baba yao, ili waweze kumfanyia yatima yule kama baba yake alivyokuwa anafanya. Anawaambia siwaachi yatima, naja kwenu. Kwa hiyo ana recover, ana take over, anachukua nafasi ya mzazi wa mtoto yule, alafu amfanyie kama baba yake aliyokuwa. Huyo ndio yatima anavyoishi. Akikosa mtu hapo anaishi tu holela holela. Yesu akapangua akasema, nyinyi siwaachi yatima. Kwa hiyo anaondoka, analiachia kanisa urithi.
Sema urithi. Urithi. Watu wamezoea urithi, huenda ni manyumba tu na magari.
Yesu alituachia urithi. Urithi wenyewe ni huu, ni Mungu Roho Mtakatifu ameachia kanisa. Huo ndio urithi wetu, huo ndio unaotutofautisha kati ya wengine na sisi. Hiyo ndio inakupa chapa ya kwamba wewe umemvaa Kristo ndani yako. Hiyo ndio inafanya wewe uitwe mlokole. Hiyo inakufanya wewe uweze kuruka viunzi. Huyo ndiye ambaye anakustabilize, anakukamilisha.
Ukiweka unga jikoni kama upike ugali, ukikoroga ule unga pale, ukaweka aidha ni kipimo kikombe kinusu kikombe, ili ugali uweze kuiva labda vikombe viwili vinahitajika pale. Ukakoroga tu ukaacha pale bila moto kukolea kukolea kukolea, ule uji hauwezi ukawa stabilize, kwa maana ya kukamatana, kutengeneza picha ya kwenda kuwa ugali.
Kwa lazima moto ukolee sana. Moto ukikolea ugali haupatikani pale mpaka uongeze idadi ya vikombe vilivyobaki vya unga ndio tuweze kusonga ugali. Kwa hiyo anakukamilisha, yeye anakamilisha wokovu wako. Wokovu wako hujakamilika kama una huyo Mungu Roho Mtakatifu. Wokovu wako utakuwa ni wa kisanii
kama una Mungu Roho Mtakatifu. Utakuwa ni msanii kama wasanii wengine. Utakuwa unaigiza. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo haujakamilika wokovu wako. Lazima uwe na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo akawaambia subirini, msiondoke. Subirini hapa. Wakakaa, wakakutana na ahadi ile. Haleluya. Kwa hiyo Yesu Roho Mtakatifu huyu kama nilivyokuambia sio wa leo tu anazungumzwa. Tangia zamani Yesu Roho Mtakatifu alitumika na akafanya kazi. Hakuna mtu ambaye angelikuwa mfalme
au kiongozi yoyote kama hajakutanishwa na Roho Mtakatifu kwa ishara ya mafuta. Wanamiminiwa mafuta kumaanisha kwamba Roho Mtakatifu awe juu yake katika maongozi yake, awe juu yake katika kutumika, awe juu yake katika utendaji. Anapakwa mafuta, aidha ni mfalme au ni nani ama ni kuhani, wanapakwa mafuta ili Roho aweze kuwatamia juu yao. Haijaishia hapo hata leo, ili uweze kuqualify kuwa mtumishi wa Bwana, servant of God, lazima umpate huyo Mungu Roho Mtakatifu ili aweze kukukamilisha, ili uweze kuwa stable. Unamhitaji huyo Mungu Roho Mtakatifu ili akukamilishe uweze kufikia vimo vya Kristo.
Haleluya. Kwa ni lazima ufahamu, lazima ujue. Usiitwe tu mlokole kwa kubahatisha. Usiitwe mlokole kijanja kijanja tu. Usiitwe mlokole as a name. Tunataka tuyaone matokeo ya wokovu huo unaoitwa kwa hilo jina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unapoitwa rais means kwamba una mamlaka. Una mamlaka ya kutamka na kitu kikawa. Unapoitwa rais ni kwamba una uwezo wa kupanga vitu vikaenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo sio tu jina kuitwa rais. Lazima kuna vitu vigezo vinakuthibitisha kwamba wewe ni rais. Haleluya. Kwa hiyo unapoitwa mlokole lazima ujipime kwamba wewe ni mlokole halisi ama bado haujafika kwenye vigezo vya kuitwa mlokole. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa lazima ujifafanue. Roho Mtakatifu ni Mungu halisi. Ni Mungu halisi. Inawezekana likawa gumu kwako. Ni Mungu kwa namna gani? Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni Mungu halisi na anazo sifa za pekee kabisa za kiungu. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Yeye Roho Mtakatifu ni wa milele. Andika andiko hilo, utakwenda kusoma. Ninakwenda kwa haraka kidogo. Roho Mtakatifu yeye ni wa milele. Andika Waibrania 9 mstari wa 14.